E bwana, kwa sasa vijembe kwenye mtandao wa Instagram ni kama vile manukato kwenye nguo ya mtoto mrembo sana, na mimi kwa asilimia kama 90 hivi nimekubali kwamba Instagram bila vijembe hainogi wala haina mvuto kabisa, na nadhani wewe pia mtazamaji wa SNS unakubali hili, au sio? Lakini pia tunafahamu asilimia kubwa ya wabongo wanapenda sana kusikiliza mziki wa Bongo Flava na ngoma ambazo zinatoka kila siku, lakini miongoni kati ya ngoma ambayo inapendwa pia mitaani ni ngoma ya Dogo Janja Banana. Lakini pia tukizungumza kuhusu Dogo Janja, tunafahamu juzi kati alikuwa na sherehe yake ya kuzaliwa, yani kwa ni siku ya kuzaliwa kwake, lakini siku hiyo kwa bahati mbaya jamaa alipata shida kidogo ya kiafya, mfumo wake wa upumuaji ulikuwa una shida kidogo, so akampeleka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu aweze kuwa sawa. Tunafahamu kwamba bila kuwa na afya njema hawezi kufanya kazi kwa ufanisi na vizuri zaidi. So leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Dogo Janja mwenyewe aliposti picha ya mke wake Irene Uwoya, lakini picha hiyo akaisindikiza na caption ifuatayo. So right now naomba nikusomea ambacho Dogo Janja alikiandika kwenye post ambayo aliposti muda mchache kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Dogo Janja aliandika, bado na imani yote napitia, bado na imani yote napitia. Hiyo ilikuwa ni post ambayo Dogo Janja aliposti masaa machache kupitia ukurasa wake huo wa IG. Lakini tunasema jamaa ameandika hivi kwa kile ambacho labda kimetokea juzi kati cha kuumwa, unajua zile yani issue nzima ya kuumwa nini, so akaamua tu leo kuposti kujipa moyo na kuwa na matumaini kwa kipindi ambacho anapitia kwa sasa cha ugonjwa, lakini pia akamposti mke wake kama vile tu kumwakilisha yeye, au sio? So posti hii ambayo Dogo Janja aliposti kupitia ukurasa wake huo ilikuwa na maoni mengi sana, yani comments zilikuwa ni nyingi sana. Mastaa pia walicomment hapo kwenye post ya Dogo Janja, na miongoni kati ya watu ambao walitupia maoni yao ni star wa Bongo Flava rapper Billnass, au sio? Yeye bwana aliandika comment fulani hivi ambayo kila mmoja amekuwa na tafsiri yake kwenye comment hiyo ambayo alipost Billnass. Wengine wamehisi kwamba ni labda ni utani, wengine wakahisi kama labda ni uchokozi au ni diss kwa Dogo Janja. So mtazamaji wa SNS right now, naomba nikusomea ambacho Billnass alikiandika kumlenga Dogo Janja kwa kile ambacho alikiposti kwenye ukurasa wake huo. Billnass ameandika, hii umeposti ukiwa umewekewa drip ya ngapi? Nataka kujua kama dawa zinafanya kazi chali wangu, na mimi niko wodi namba 3 hapa. Hiyo ilikuwa ni comment ya Billnass kwenda kwa Dogo Janja kwa kile ambacho alikiposti, au sio? So watu wanahisi vipi? Ni utani au ni diss ambayo Billnass amempa Dogo Janja, au ni uchokozi fulani hivi, au ni kejeli ambazo jamaa amezitoa kwa msanii mwenzake? So baadhi ya watu wengi sana wamekuja kureply kwenye comment ambayo Billnass ameitupia kwenye ukurasa huo, na miongoni kati ya watu ambao walikuja kujibu kwa kile ambacho amekiandika Billnass ni Nandy. Nandy amekuja kujibu akamtag Billnass akamwambia, na wewe ona hata haibu, mpelekee mgonjwa uji, mwanaume una maneno kama nini? Hiyo ilikuwa ni majibu au ni jibu ambalo Nandy kampa Billnass kwa kile ambacho amekiandika kwamba jamaa na maneno sana, hata uje ampelekee kumcheki mshikaji. Kwa hiyo watu ni wengi sana ambao wamekuwa na maoni tofauti tofauti kwa kile ambacho amekiposti Dogo Janja. So mtazamaji wa SNS, wewe una maoni gani kwa kile ambacho amekiandika Billnass kwenda kwa Dogo Janja? Unahisi ni diss au ni utani tu ambayo ameuzoea kufanya mitandaoni, kama tunavyosema kwamba Instagram bila vijembe au chokozi fulani hivi hauendi? Tupia maoni yako, lakini pia kama SNS, kwa niaba ya SNS tunamwombea Dogo Janja awe na afya njema na awe vizuri, basi kazi ziendelee. Of course muziki umekuwa ni kazi, muziki umekuwa ni maisha. So Dogo Janja aweze kuwa na afya njema, basi kazi ya muziki iendelee, maisha pia yaendelee. Lakini pia kikubwa, subscribe kuwa kwanza kupata taarifa hizi. Mimi hapa ni ASCO Mr. Sauti Mtaji, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.